Utasahaulishwa kufanikiwa, utasahaulishwa kuvaa vizuri, kukula vizuri, na hautajua watu, hautajua mema wala mabaya. Watakusahaulisha. Amen. Sijui ni kitabu cha Maombolezo 5 kama ni 3 inasema, umeweka nafsi yangu mbali na amani, nikasahau kufanikiwa. Imagine ukiwa umesahau kufanikiwa, haujui kama kunafanikiagwa, haujui kama kuna mtu kubarikiwa, haujui kama kuna mtu kuvaa vizuri, haujui kama kuna kazi ingine unaweza ukafanya, unasema hakuna. Milango zikiwa zimejifunga. Ukiwa chini ya kifungo, hakuna mlango huwaga imefunguka. Zote ukiangalia unaona zimefungika. Anga zako huwaga zimefungwa. Amen. Unaona hakuna kitu kizuri kinaendelea kwako. Hata unapojaribu, sasa hiyo hata ukipiga maombi unasema haiendi popote, nafika hapa inarudi, sababu uko chini ya kifungo. Bwana asifiwe. Lakini tangu leo kinakatika katika jina la Yesu. Hautasahaulishwa kufanikiwa. Nafsi yako haitawekwa mbali na amani, bali Mungu atakukumbuka. Utakumbuka kufanikiwa, utakumbuka kubarikiwa, utakumbuka kuna kuvaa vizuri. Amen. Utakumbushwa. Nafsi yako haitawekwa mbali na amani. Yaani siku zako zote ni za huzuni, ni za kilio. Na unafikiria maisha inakuwaga hivyo. Amen. Utahangaika na utafikiria maisha ni kuhangaika tu. Wapi? Kuna maisha mengine mazuri. Maisha ndani ya Yesu ni mazuri. Unalalaga kama mtoto na hausumbuliwi usiku. Bwana asifiwe. Maana wakati kifungo kimeachia, nao uhuru unapatikana. Milango yako inajifungua, anga yako inajifungua, haijifungi tena. Lakini ukiwa chini ya kifungo, my friend, hata kiatu ikiraruka haukumbuki inashonagwa, na unasema uko sawa na kiko sawa tu. Bwana asifiwe. Utavalia nguo chafu na huoni kama ni chafu, wewe uko tu sawa. Amen. Utaishi maisha ambayo imepunguzwa kama saizi ya mkate, umepunguzwa kiwango chako na unaona tu uko sawa kwa sababu uko chini ya kifungo. Haujui, umesahaulishwa kufanikiwa. Bwana asifiwe. Utaona wengine wakiendelea, lakini kwako utaona tu ni sawa, uko chini ya kifungo, kama yule mtu aliyekaa kaburini, si kwa nyumba, kaburini. Bwana asifiwe. Kuna watu hawaruhusiwi kuishi kwa nyumba, na ukimpeleka kwa nyumba, hata wale unaona wakilala kwa barabara, ukimpeleka kwa nyumba hatosheki hapo, atasema mimi sisikii nikiwa comfortable hapo, nasikia nikiwa sawa nikiwa huko nje. Amen. Bwana asifiwe.